Sana. Nilikuwa nawaambia watu wengine, hasira Mungu ameiweka ndani yetu itusaidie kuwaonyesha wale tunaokaa nao wasivuke mpaka. Kwa hiyo hasira ni fence, watu wasivuke mipaka kukuhusu wewe. Amen. Na ndio maana sisi wote hapa, anyoshe mkono ambaye anasema pastor, mimi sina hasira. Kwa sababu kama huna hasira, hiyo nayo ni dalili ya ugonjwa, kwamba wewe mentality hauko sawa. Kwa sababu hasira Mungu aliiweka ndani yetu kwa makusudi. Hasira ni fence ya kuwaonyesha watu wasivuke nini? Mipaka. Unamtahadharisha mtu kwamba unakokwenda sio sawa. Amen. Na ndio maana hasira pia ni kipimo cha akili. Mtu yeyote mwenye akili timamu lazima hasira itakuwepo tu. Ndio maana Paulo alijua, ndio maana akasema muwe na hasira lakini msitende dhambi. Maana yake kukuonyesha kwamba ulichonifanyia sio sawa, sio makosa, na kuonyesha kwamba umevuka mpaka. Kwa mfano, nimekwambia tuanze kikao saa 4 kamili, alafu wewe unafika saa 5. Mimi kukuonyesha sura umekosea, sijakukosea, na kuonyesha umevuka mipaka ya kudharau masaa ya wenzako. Mimi tulikwambia saa 4, wewe unakuja saa 5, lazima nikushitukie, lazima nikwambie what is this? Kwa nini? Usiseme hujaokoka. Nimeokoka na Yesu yuko ndani yangu, ila nakwambia ulichokifanya sio sawa. Ndio maana Biblia inasema mtu akikosea mkemee, karipia. Huwezi kumkaripia mtu huku nacheka, lazima muonyeshe sura ya kazi. Amen.